Vyanzo kutoka upande wa Palestina vimesema kuwa wasuluhishi katika mazungumzo ya kunusuru makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hamas wamepiga hatua. Juhudi za kuyaokoa makubaliano hayo zinalenga pia katika kuhakikisha kuwa pande hizo mbili zinabadilishana wafungwa kwa mateka mwishoni mwa juma kama ilivyopangwa. Chanzo kimoja kilicho karibu na mazungumzo hayo ya kuyaokoa makubaliano ya Hamas na Israel kimesema kuwa wasuluhishi wamefanikiwa kupata ahadi ya Israel ya kuzingatia misingi ya kiutu kuanzia Alhamisi asubuhi. Chanzo kingine kutoka upande wa Palestina kimesema kuwa kundi la Hamas limethibitisha kwa maafisa wa Misri kuwa litafanya awamu ya sita ya kubadilishana wafungwa kwa mateka kwa wakati ifikapo Jumamosi, mara tu Israel itakapotimiza wajibu wake katika makubaliano hayo. Taarifa kutoka katika chanzo cha kwanza imesema kuwa mara tu wasuluhishi watakapothibitisha idhini ya mwisho ya Israel, vifaa kama vile mahema, mafuta, dawa na vifaa vya kukarabati hospitali na kila kinachohusika na misingi ya kiutu kinaanza kuingia katika ukanda wa Gaza. Makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas yamekuwa katika hatihati ya kuvunjika katika siku za hivi karibuni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuonya kuwa mambo yatakuwa mabaya kwa wanamgambo wa Hamas kama watashindwa kuwaachilia mateka wote ifikapo Jumamosi.